Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu.
Naomba tuketi kidogo. Kabla sijamkaribisha Baba Paroko kuwakaribisha wote na hasa kumkaribisha Mhashamu Askofu Lazarus kwa ajili ya kutuendeshea misa hii yenye matukio mbalimbali, napenda kuyaeleza matukio hayo, alafu kisha nitamkaribisha Baba Paroko kwa ajili ya kuwakaribisha nyote. Tunazo nia mbalimbali katika misa hii. Leo ni tarehe 28 mwezi wa 8. Kama tunavyojua wote, parokia yetu imewekwa chini ya Mtakatifu Agustino wa Hippo, askofu na mwalimu wa kanisa. Leo ni kumbukumbu yake, kwa hiyo tunamsherehekea, tunaendelea kujiweka chini yake tukimwomba sala na maombezi yake ili parokia tuendelee kuwa wamoja, tuendelee kuwa na imani kama aliyokuwa nayo yeye. Nia ya pili, kama parokia tunahitimisha jubilei ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Mnafahamu tulikuwa katika maadhimisho. Kwa hivyo leo ni kilele cha jubilei hiyo kiparokia, tunahitimisha leo. Katika misa hii itatolewa sakramenti ya kipaimara na wataimarishwa Wakristo wapatao 211, na hawa ni waliobatizwa baada ya ziara ya Baba Askofu wa jimbo letu. Kumbe tuwaombee hao ili kweli Roho Mtakatifu aweze kuwashukia, hivyo wawe waamini na Wakristo hodari wakishika imani hiyo Katoliki. Nia ya nne katika misa hii wanabarikiwa, wanaunganishwa kama mume na mke, vijana wetu Felician Madugu na mchumba wake Conchesta. Tuwaombee pia ili sakramenti ya ndoa wanayoipokea iwaletee neema za Mungu, baraka za Mungu, ustawi wa roho na mwili, hata wawe na furaha katika maisha yao hayo. Basi kama tunavyojua, tulikuwa na jubilei ya baba paroko wetu tangu mwaka jana. Kumbe leo ni kilele cha jubilei hiyo, inahitimishwa leo. Ndio maana tunawaona wageni, baba askofu kutoka Morogoro na mapadre karibu 21 ambao wote ni wana jubilei. Naomba tuwapige makofi. Basi wamefika hapa ili wote kwa pamoja waweze kuhitimisha jubilei yao. Tuendelee kuwaombea ili waendelee kuwa na furaha katika kumtumikia Mungu, wawe na amani, lakini imani katika Kristo iwe ngao yao. Na mwishoni baadaye kutakuwa na kuwapa viongozi wa kamati tendaji wa kigango kimoja. Hao wataapa, na hivyo nao pia tuwaombee ili waje kuwa viongozi imara wa kanisa. Na sasa nichukue nafasi hii kumwalika Baba Paroko aweze kuwakaribisha nyote. Baba, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Sinodi Kigoma. Baada ya kueleza nia za misa ya leo, Pamoja na nia hizo alizozitaja Father, Jumuiya ya Mtakatifu Agustino Kasangezi ambao ndio wenyeji wetu hapa, wanasema tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai. Tena tunamuomba Mungu atuzidishie imani, matumaini na mapendo katika familia zetu na jumuiya yetu. Tunamuomba somo jumuiya yetu Mtakatifu Agustino aendelee kutuombea. Pia tunamuomba Mungu awape pumziko la milele marehemu wetu. Ni nia ya jumuiya ambayo ni wenyeji, ambao ni somo pia wa msimamizi wa parokia yetu. Baada ya kueleza nia zote, na tumaini ni kuwakaribisha wewe Mhashamu Baba Askofu Lazarus Vitalis Msimbe wa jimbo la Morogoro, mapadre pacha, nadhani tuko 20 leo, mtatutambua kwa tulivyovaa. Na Baba Askofu ameenda Musoma, alitamani awepo pamoja nasi, lakini anatutakia kila jema na baraka tele. Niombe kila mmoja kwa heshima yake, Waswahili wanasema itifaki, ikiwa imezingatiwa, niwaalike tusimame na kisha tushirikiane wote kumsifu Mungu. Kwa makofi mengi tumwalike kiongoza ibada. Pika wa wa wa, twende. Karibu Baba Askofu, Mama Padre, karibu watawa, mafrati, makatekista, karibu wanandoa, karibu wana kipaimara, karibu wana vigango, karibu wana muhunga, karibu taifa la Mungu. Makofi mengi sana.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno.